Naitwa Zainabu Mndolwa Amiri. Leo tarehe 10 mwezi wa 7 2025 nimekuja katika ofisi ya wilaya hii ya Chama cha Wananchi CUF wilaya ya Temeke kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea jimbo hili la Temeke. Mimi kama Zainabu, yapo yalionisukuma kuweza kuchukua fomu hii. Awali ya yote, kwanza kikatiba ya nchi nina haki ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini pia nilishaikuwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Dar es Salaam. Pia nilishakuwa mgombea wa jimbo hili la Temeke 2020, lakini kwa bahati mbaya kura hazikutosha. Bado sijakata tamaa, kwa sababu kina mama mara nyingi kukata tamaa ni mwiko. Hata ikitokea vita, mama yuko pamoja na watoto wake hawezi kuwaacha. Kwa hiyo nimerudi tena katika jimbo hili la Temeke kuweza kugombea, na inshallah mwaka huu nitashinda, nitakuwa kiongozi wenu wa kuweza kuwakilisha ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninachoomba wanatemeke wote kwa ujumla, bila kujali itikadi zenu za vyama, muweze kuniunga mkono mimi Zainabu Mndolwa Amiri niwe mwakilishi wenu Oktoba 2025 kwa kunipa kura nyingi za ndio, niwe mbunge wenu, na inshallah nitashinda. Nisukuma ni kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zilikuwepo tangu 2020 bado hazijatatuliwa, ikiwa miundombinu, barabara zetu tulizoacha mwaka 2020 mpaka sasa hivi 2025 zile zile, hamna mabadiliko yoyote. Lakini katika mambo ya afya, sisi tuna bahati kubwa sana Temeke. Bohari kuu ya madawa iko katika kata ya Keko ambayo jimbo la Temeke. Lakini unapofika Temeke hospitali unaambiwa dawa hakuna, hazipatikani, lakini hospitali nyingine unapata. Kwa hiyo hizi lazima tujue ni kwa sababu gani bohari iko kwetu hapa Temeke ambayo iko Keko, kata ya Keko. Pia katika masuala ya elimu, nilishauri ndani ya manispaa wakati ule niko mbunge kwamba shule zetu hazitoshi, wanafunzi ni wengi, angalau tujenge shule za ghorofa ili kuweza ku accommodate wanafunzi kwa wakati mmoja kuliko kuweka session mbili, wanafunzi wanarudi usiku, na kutokana na hali ya usafiri wa Dar es Salaam wanafunzi wengine mpaka usiku hawajafika mpaka saa 2 saa 3 hawajafika nyumbani kwao. Lakini hili yote bado shule nyingi ziko vile vile zinaongezwa madarasa, vyumba vya madarasa, lakini sio ile ambayo plani tuliiomba ndani ya manispaa kuweza kufanya nini kurekebisha. Kwa hiyo ninachotaka ni kutoa hizi changamoto ambazo hazijafanyiwa kazi takriban miaka 5 sasa hivi. Lakini masoko yetu haya tulionayo, masoko yetu haya ni duni, ni yale yale ya miaka 5 iliyopita, hayajafanyiwa chochote. Mvua zikinyesha huwezi kuingia ndani ya soko. Soko letu la Stereo ni bovu, halifai kabisa hata kuingia. Wafanyabiashara wanapata tabu, hata magari kupaki inakuwa ni tabu. Lakini kuna masoko madogo madogo ndani ya, kwa mfano soko la Madenge pia ile yenyewe inatakiwa maboresho. Soko la Temeke lenyewe linatakiwa maboresho. Kwa hiyo la Tandika. Kwa hiyo sisi tunachoomba, mimi kama mbunge wenu mtarajiwa, na inshallah ndio nitakuwa mbunge, hakuna wa kupinga. Mungu mwenyewe kashaandika, isipokuwa ni dhuluma aliyofanya 2025. Mimi nitakuwa 2020, lakini mimi ndio mbunge halali wa jimbo la Temeke. Kweli nilichojiandaa ni kwamba kwanza kulinda kura zetu, lakini kuhamasisha ndugu zangu wanachama wenzangu bila kujali wanachama wenzangu, lakini pia bila ambao wanachama wote kwa ujumla, wananchi wa Temeke kuweza kuniunga mkono mimi Zainabu Mndolwa Amiri, kunipigia kura za ndio kwenda kuwakilisha, kwa sababu unapokuwa mwakilishi kama mbunge wa jimbo huongozi kuzingatia chama, unaongoza kama mbunge kwa wanachama wote wa chama bila kujali itikadi zao za vyama. Kwa hiyo naomba wanipe kura nyingi za ndio niweze kuwa mshindi, na inshallah nitashinda kwa kura kata zote 13, na madiwani kata zote 13 wamekamilika, na madiwani wao ambao tuweze kutengeneza halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke.
KM Online TV.